Tofauti zetu za kiitikadi haiwezi kuondoa umoja wetu, mshikamano wetu na ushirikiano ambao umeasisiwa na viongozi waliokuwepo tangu enzi hizo. Tutofautiane katika siasa, lakini sio katika kuanzisha vurugu ambazo zina madhara makubwa kwa nchi yetu. Na zinapotokea vurugu za aina yoyote, waathirika wakubwa wanakuwa ni wanawake, vijana na watoto. Hakuna duka ambalo unaweza ukakutwa kunauzwa spare ya mguu inayofanana na mguu wako. Hakuna duka ambalo unaweza ukakuta kunauzwa uhai wa mtu ili mtu anapopoteza maisha aweze kununua uhai huo. Hivyo tu mimi ni waase baadhi ya viongozi wenye nia ovu na hasa vijana ambao tumeona kabisa ni vijana wa chama cha Chadema kutotumia huu amani na utulivu tulionayo kuivunja kwa kasi kubwa. Na mimi naweza tu kutoa mfano, huyu kijana Mwaipaya, hii sio mara yake ya kwanza kuanza kuweka hii mikakati ya kuvunja amani. Nimemsikia katika mikutano kadhaa akiwa anawasa vijana, tusipopata tunachokitaka lazima tutumie plan B. Sasa hiki kinachotokea kwa sasa kuhamasisha vijana ni kitu ambacho kiko katika mikakati ambayo wameiweka kama vijana. Na mimi tu niwaase viongozi wenzangu wa kitaifa, tunaweza tukapata tunachokitaka kwa kushauriana, kwa kukaa mezani na kujadiliana, sio kuhamasisha vijana wafanye fujo ili tupate hayo madaraka kama ambavyo wamejitanabaisha. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kulisema kama ambavyo wametangulia wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini miezi kadhaa ijayo vijana wetu ambao tunawategemea kuwa ni vijana ambao tuwakuze katika maadili mema wanakabiliwa, kuna mitihani ya kitaifa inakuja. Kwa hiyo tunapoweka mazingira ya taharuki kwa vijana, tunataka kutengeneza taifa la aina gani? Hata tunapofanya fujo, yani hizo fujo ambazo wanataka kufanya ni kwa maslahi ya nani? Kama tunawataka vijana wetu wakue katika maadili, basi tutengeneze mazingira rafiki ya kuwasilisha hoja na sio vurugu. Kwa hiyo niwaase tu vijana wetu watumie haki yao ya kikatiba kutoa hoja zao mahali ambapo panastahili, sio kwa kuleta vurugu ndani ya nchi yetu. Asanteni sana.